Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dah wa ala alihi wa sahbihi, amma ba'd. Baada ya kumhimidi Allahu subhanahu wa ta'ala, walillahi alhamdu, miongoni mwa sifa za mwanamke wa kisalafi jana tulizitaja kadhaa. Kadhalika miongoni mwa sifa zake, almar'atu salafiyatu hiya allati tahuthu zawjaha ala kasbi alhalali, ni yule mwanamke ambaye anamuhimiza mumewe kuchuma chumo la halali. Wa rahimallahu nisaa salafi salih, na Allah subhanahu wa ta'ala
Awarehemu.
wanawake wa kisalafu, allati, wale ambao, taqulna liazwajihinna, wanawaambia waume zao, inda khurujihim, wakati wanapotoka mapema asubuhi, litalabi rizqi, ili kwenda kutafuta riziki. Wanawake hawa wa kisalafi wanawaambia nini waume zao? Mwanamke wa kisalafi anapomuona mumewe anatoka asubuhi kwenda kutafuta riziki, la kwanza anamnasihi, anamuhusia mumewe, anamwambia iyyaka wa kasbal haramu, jiepushe na chumo la haramu. Mume wangu, jiepushe na chumo la haramu. Fa inna nasbiru ala aljui, hakika sisi tuna uwezo wa kuvumilia njaa, wala nasbiru ala nari, lakini hatuna uwezo wa kuvumilia moto wa Allah. Huyu ndiye mwanamke wa kisalafu, namna gani anamuhurumia mumewe na pia anaihurumia nafsi yake. Anajua kabisa mume akirudi na chumo la haramu na miili yetu ikastawi kwa haramu, madhara yake ni makubwa. Na huyu mwanamke wa kisalafi, walillahi alhamd, anayesema hayo ni kwa sababu, hasemi tu kwa sababu ametamani kusema, la, wadhalika liqanaatiha, na yote ni kwa sababu ana kanaa, ana tosheko la moyo, ana sifa ya kutosheka. Waridhaha bima qasama Allahu lizawjiha, na anaridhika na kile ambacho Allah subhanahu wa ta'ala amempa mumewe. Kwa hivyo ni wazi kwamba mwanamke huyu wa kisalafi ana tabia njema, tabia nzuri, tabia ya kutosheka na kuridhika na kile ambacho Allah subhanahu wa ta'ala amemkasimia mumewe. Na mwanamke wa kisalafi miongoni mwa sifa zake, almar'atu salafiyatu hiya allati, ni yule ambaye takhtaru, anachagua watarda linafsiha rajulan ghaniyan fil akhlaqi wa dini, anachagua na kumridhia ndani ya nafsi yake mwanaume tajiri wa tabia njema na dini, mwanaume mwenye utajiri wa tabia njema na nini na dini. La ghaniyan fil amwali, na wala yeye haangalii utajiri wa mali. Huyo ndo mwanamke wa kisalafi. Na hapa nieleweke vizuri, haina maana kwamba wanawake wa kisalafi wanapojiwa na wanaume wenye mali na hali ya kuwa wana sifa ya dini wawakatae kwa sababu ya mali. La, wawakubalie. Lakini kinachokusudiwa hapa Ni kile alichokisema Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi ya Abi Hurairah radhiyallahu anhu, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, idha khataba ilaykum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawijuhu, pindi atakapochumbia mmoja wenu, atakapoposa mmoja wenu, amekuja mtu mwenye dini yake, mwenye tabia njema, akaja kuposa kwenu, man tardawna dinahu, na mkimwangalia ni yule ambaye nyinyi mmemridhia dini yake, wa khuluquhu, na tabia yake, fazawijuhu, basi muozeni, muozesheni. Illa tafalu, msipofanya hivyo kumuozesha, takun fitnatun fil ardi wa fasadun aridun, itakuwa fitna kubwa mno katika ardhi na uharibifu mkubwa. Hadithi hii imepokewa na al-Imamu at-Tirmidhi wa hasanahu al-Albani rahimahullah. Huyu ndiye mwanamke wa kisalafi. Wallahi, mwanamke wa kisalafi ana sifa nyingi nzuri na zenye kupendeza, lakini inshallah kwa sifa chache hizi ambazo kwamba nimezitaja mutosheke nazo, na nitawamalizia na sifa nyingine ambayo miongoni mwa sifa nazo almar'atu salafia, la tatashabahu birrijali fima ikhtassu bih, hana sifa ya kujishabihisha na wanaume, kujifananisha na wanaume, yani wale ambao wanaohitaji dume, hana sifa hiyo. Na dalili ni hadithi ya Ibn Abbas ani nabii sallallahu alayhi wasallam qala la'ana Allahu almutashabbihina min ar-rijali bin nisa'i, Allah amewalaani wale wanaume wanaojifananisha na wanawake. Walaana almutashabbihati minan nisa'i birrijali, pia Allah subhanahu wa ta'ala amewalaani wale wanawake wenye kujifananisha na wanaume. Kwa ajili hiyo, hizi ni miongoni mwa sifa za almar'atu salafiyatu. Mpokezi wa hadithi hii ni Imamu Ahmad fi Musnad wa sahahahu al-Albani fi Mishkati al-Masabih. Kwa ajili hiyo ndugu zangu, barakallahu fikum wa jazakumullahu khaira. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.